Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka kuwaonesha vipi utatengeneza bodi yako ya solar system ya solar energy upate kupunguza gharama za maisha na kulipa bili kwa vifaa ambao zinapatikana katika nyumba na vifaa ambao ziko mkononi mwetu, hazikosti chochote, lakini itakusaidia wewe ku save matumizi na kupunguza gharama ya kulipa stima ya umeme. Hiyo ndio njia. Nataka CD kama hizo unavyoona mbele yako. Kuna CD kama hii haifai, usichukue, achana nayo. Na CD za zamani kama hiyo unavyoona mbele yako, hiyo haifai, kama hiyo CD haifai, achana nayo. Foil paper, pipe ya plastiki sawa sawa na urefu ya ubavu ya ubao, na kibao kingine kidogo kama hichi unavyoona mbele yako, kibao size hiyo. Kwa hiyo plywood size ni hiyo mbele yako na hiyo frame yake. Hii ni njia ya kupunguza gharama ya maisha. Unaweza kutengeneza solar board yako mwenyewe kwa vitu ambao ziko katika affordable ya mikononi mwetu. Hata hizi vitu unaweza hata ukaokota, ama mtu amekata plywood ukapata, haigharimu pesa nyingi. Na foil paper pia sio pesa nyingi. Na hizo CD za zamani, CD za zamani hazifai kwa kutumia. CD za zamani ndo ambao hazifai upate kutumia kuweka kwa hilo bao. Hiyo pipe ameukunja kidogo, unawashia moto, kisha unakunja na hiyo meno ya chuma nakaza kabisa, upate kuwa na stand. Hiyo solar board ambao utakao ona hapo unavyotengenezwa, hiyo ni stand yake sasa, kama jack, kwa sababu itakana isimame katika 40 degrees, 45 degrees, iwe imeinama inaelekea jua. Sasa hii ndio support yake ya hilo bao. Nakata size ya katika hilo bao, nakata size ya kuingiza hiyo pipe hapo kwa support, kwa sababu hicho kibao utaunganisha na nini na hicho kibao ambao unaweka hapo, nakata vizuri. Kwa hiyo hiyo ni supporter ya solar system board ambao utatengeneza hiyo, kama jack yake, kama jack ya baskili vile, kwa sababu kama nilivyokuambia inatakikana 45 degrees imeinama. Sasa tunachukua foil paper kwa upesi upesi hapo mara moja, tumeweka juu ile bao letu la kwanza. Sasa tunaanza hii foil paper ni minus, uweke katika akili yako kwamba hii ni minus, kwa sababu kuna minus na plus. Na vipi umeme unapatikana kwa njia ya kutengeneza foil paper, kuweka juu ya bao na kutengeneza sola yako mwenyewe, na utapunguza pesa nyingi sana. Kama wewe ni mtu wakaa kwenye remote, umeme ni shida, basi itakusaidia hii, na utaweza kuchaji simu yako na kuwasha taa bila wasiwasi yote. Na kama uko na betri unaweza kuchaji kwa hiyo sola yako, na ikawa ndio chaja yako ya kuchaji betri, kama ni ya simu ama betri ya gari ukaweka spare, ikawa na chaji betri ya gari. Na drill hiyo support unaweka hapo kama unavyoona pipe check yake, msumari katikati utatoboa, napitisha msumari. Ni kazi rahisi, lakini kama sasa hii board ambao unaona mbele yako ambao unatengeneza na vitu affordable kwa nyumba yako, unaweza kuzipata hizi vitu kama hizi, kisha uka save katika gharama ya karibu shilingi 6,000.
Na unaweza kutengeneza kubwa kuliko hii, ukatosheleza umeme ya kupata kwa nyumba yako na kuwakisha taa kwa njia ya solar system. Bora uwe na batteries za kucharge, betri za gari. Na hiyo waya napitisha kwa ndani, ushatengeneza jack, baada ushatengeneza jack napitisha waya kwa ndani, natoboa tundu, ile waya napita kutoka kwa nje inaingia kwa solar board kipande cha ndani, kwa sababu kumbuka tutaka kuweka kioo hapo juu, kwa sababu hiyo tumeleta frame. Na hizo clip unaziona unazipata kwa electrician wa magari. Clip kama hizo electrician wa magari hawezi kukosa, ukiomba au kununua kwao. Unahitaji pisi mbili peke yake kwa kila board. Sasa hiyo tumeunganisha waya ni minus. Baada ya kupitisha waya juu ya bodi hiyo yote, unaona foil paper ni minus. Unaweka hiyo minus waya ambao tutautumia kwa kuchaji sasa na kupata umeme. Hiyo minus tushai waya minus shaweka na foil paper. Sasa kuna plus. Naleta CD moja hapa, natoboa tundu katikati na kuweka hiyo pisi nyingine connection kwa juu ya CD ili kupata moto wa plus. Minus tumesema ni hiyo foil paper, na hii sasa tunaweka plus. Natoboa CD, toboa CD, sasa kutoboa vizuri, tundu kidogo tu kupitisha waya katikati hapo, kisha unafanya kuikazia kwa screw. Nahitaji CD 15 kwa ajili ya hiyo kazi. Sasa tushaweka hiyo CD ya kwanza, napangisha hivyo pamoja zote CD 15, 3 naenda kwa 5, CD 15 nazipanga line, kisha unazishikanisha na super glue ama ile gum ya mafundi wa stima wanatumia ya plastic ya gum. Unaweka unashikanisha CD na hiyo gum, kama una hata kama ni unaweza kutumia pia super glue. Unganisha, baada ya unganisha CD zote zimelala juu ya foil paper, ambayo hiyo foil paper imetandikwa juu ya bao. Sasa tunaleta frame foil paper nyingine ya kutengeneza sasa line ya negative, ya kutengeneza line ya plus, umeme wa plus, pole, sio negative, ni plus. Sasa hizo foil paper unakata kwa hiyo size ambayo unaona mbele yako. Nataka tatu za kwanza kwa urefu, kunja namna hiyo unavyoona kwa foil paper. Kama uko na rula unaweza kusaidia iwe imenyoka, umepress mara tatu namna hiyo, kama unavyoona mbele yako. Unatumia meza yako ya nyumbani tu ama meza ya jikoni kufanya hiyo kazi. Na hii kazi sio kubwa, unaweza kutimiza kwa muda ya 45 minutes ama half an hour utamaliza. Bora vifaa uwe nazo. Huyu jamaa amefanya kwa dakika 15 kwa sababu hakuwa na vifaa, kila kitu anacho, ametayarisha, ndio akashoot hiyo clip. Nilipata kwa YouTube na ningependa kushare hii information kutoka kwa channel yake na kuingiza kwa channel yangu. Yeye ni hii channel inazungumza lugha ya Kiswahili, na huyu mwenyewe ambao na copy kwake ni Mwarabu. Sasa hizo kama unavyoona line unashikanisha na plastiki tatu kwa upana, 5 kwa urefu, 5 mara 3 CD za mfano. Sasa hii ndio inaleta umeme. Mwanzo tunaweka kwa foil paper ambao tumezikunja hizo, tunaziweka kwa line ya CD katikati kama unavyoona hapo mbele yako kwa screen. Tutaweka sasa ya urefu, naanza kuweka line nyingine ya urefu. Hizi line kisha zimeshikana vizuri, kuna line ya upana na line ya urefu, zote zinakuja kukutana kwa pamoja. Kisha zinaenda juu, nashikanisha positive kutoa umeme sasa, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo hapo, hii foil paper kutandika juu ya bao ni minus. Sasa hizi CD ambao tunaweka juu ya foil paper ni plus, pamoja na hizo foil paper nyingine ambao tumeweka kwa line ya urefu na kwa line ya upana, zote ni CD 15. Hii inaweza kupatia wewe chaja ya kuchaji simu yako, kuwasha balbu, na vile vile tengeneza zaidi kubwa yake, unaweza kupata umeme wa zaidi na ukajiepusha na gharama za kulipa bili ya taa na bili ya stima, au kupunguza gharama. Unaweza kutengeneza ya kutosheleza kuwasha TV, feni na fridge, kula kadogo hapo basi, na kutia simu chaji na kuwasha wifi, kupata hizo zote bure. Bora wewe ujitahidi, kwa kuwa hiyo ni njia moja ya kupunguza gharama, kupata umeme kwa njia ya kutengeneza sola yako mwenyewe. Kwa sababu sema ununue sola, wengi wajua hiyo ni good solution ku avoid na ku help environment kutegemea solar system. Lakini sasa gharama za maisha zimekuwa nyingi. Ukienda kununua dukani solar system bodi yake utaambiwa 7,000, 8,000, hakuna ndogo ya zaidi ya 3,000. Lakini kwa hizi vifaa ambao unaona mbele yako umetengeneza bodi haifiki hata shilingi 1,000 yako mwenyewe. Unaweza kutengeneza nyingi kama hizi, ukauzia watu, kufaidika kibiashara. Kwa wale mahasala wetu wa Kenya, hiyo moja kutengeneza na kupata pesa. Vijana ambao wamekaa waweza kujipatia pesa, ukatengeneza sola kama hiyo ukauza kwa watu, ukapata oda nyingi sana. Njia moja ya kupata pesa, bora wewe mwenyewe ujitahidi. Hizi vitu vyote unaweza urokota rokota tu, hakuna pesa yote ambayo utatoa kwa mfuko wako. Zote hizi unaweza kuzirokota tu ukatengeneza nyingi. Angalia sasa naweka kwa sola, kwa jua. Sasa angalia umeme inakuja haikuji. Mimi sijawahi kuexperiment hiyo project, sijawahi kuifanya, lakini nimemwona huyu jamaa nikailike video yake na nikapenda kuishare pamoja na nyinyi kwa clip yangu, nikaifanyia remix, na kwa sababu yeye anazongea hiyo clip ni Kiarabu, mimi kaifanya Kiswahili. Kwa hiyo hii njia moja ya kufaidika na solar energy, hakuonesha sasa waya, hakuna waya yote umeunganishwa hapo. Angalia vizuri, hakuna waya. Waya ni huyo mmoja tu wa bodi. Sasa anapima moto, angalia amepata moto ngapi? 24.
Tengenezee nini stima, weka stima, taa, balbu, tuone kama ina balbu inawaka. Anaangalia moto unafika ama haufiki. Sasa moto unaonesha 24 hapo. Hii mashini ya kupima nayo kama moto uko ama kuna. Sasa hiyo taa naunganisha na taa, angalia imefanya taa itawaka ama haiwaki. Haya, hiyo taa inawaka. Kwa hiyo hiyo project imefaulu, imepass kabisa. Project imefaulu, taa inawaka hiyo. Solar board by your own hands. Tengeneza solar board charger kwa mikono yako mwenyewe. Kwa wale ambao wako na hima na bidii, utaweza kujipatia pesa yako kila siku bila kutegemea kuandikwa kazi. Dynamo inafanya kazi hiyo kama unavyoona. Hiyo ndio njia ya kupata solar system na solar board yako ya free solar board. Asanteni sana, msisahau kusubscribe na kucomment na kulike video yangu na kushare. Shukran.